Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika kipindi chetu cha Al-Muslima, kipindi ambacho kinaangazia maswala yanayomhusu mwanamke wa Kiislamu. Na leo kama kawaida tumewatayarishia maudhu, mada muhimu ambayo inamhusu mwanamke wa Kiislamu, nayo ni stress management. Vipi mwanamke wa Kiislamu ataweza kudeal na kumanage ile stress ambayo anapitia katika maisha yake. Allah subhanahu wa ta'ala amesema very clear in the Quran that wala nabluwannakum, yani Allah subhanahu wa ta'ala anasema atatuingiza katika mtihani, na hizi mtihani hazikosi stress. So how are we able to cope with it inshallah? Na leo inshallah tena nimewaletea dada yetu Riziki ambaye ni mtaalamu katika masuala ya saikolojia. She's a clinical psychologist. Welcome to our program.
Thank you, shukran.
Shukran jazakillah. So Umi, of course stress ni kitu ambacho kinatuhusu sisi kama akina mama na inatu affect sana. Most of the time watu waelewi that we are stressed. People don't really understand stress ni nini, and mtu hata akakuwa in that situation huwa hajui kuwa fi'lan I am going through stress. So maybe unaweza tufafanulia ukatuelezea what is stress to begin with.
Okay, stress kusema ukweli ni neno ambalo limetumika kwa njia mbaya zaidi. Utakuta mpaka watoto wadogo watakwambia mimi niko na stress. Ama mtu yote, niko hii stress bwana, hii stress. Sasa ile stress ikachukuliwa kama ni jambo lepesi. Na stress si jambo lepesi. Stress ni ile wakati mtu unapitia wakati mgumu, ndio tunasema uko na stress. Na katika ile wakati mgumu ambayo unapitia unajihisi ni kama kuwa hauwezi kupata njia ya kutatua lile jambo. Sasa linakuwa linakukera. Sasa ile ni wakati ndio tunasema kwamba wewe uko na stress. Na kuna aina za stress. Tunasema kuna short term stress na long term stress. Short term stress inaweza kuwa pengine ni jambo lidogo linakukera, pengine una deni ya mtu ambaye ulikuwa hujalipa na inakusumbua, inakupatia stress, lakini unatafuta unalipa.
Subhanallah.
Kuna stress ambayo ni long term ambayo unapitia kwa muda mrefu, ambayo hauoni njia ya kujitoa, pengine unaona hauoni hata njia ya kujisaidia. Kisha kuna ile tunaita eustress. Eustress ni ile tunasema good stress. Good stress ni kama like ukiwa na exam, utakuwa na hiyo stress kidogo ya kutaka kusoma, kwa hivyo utasoma. So it is a stress that makes you achieve something. So it's a good stress.
That you want.
But basically stress is supposed to be very a negative, has a negative connotation kwamba si jambo la kufurahisha. Na katika binadamu tunasema katika stress tuko na what we call the fight ama the flight. Sasa fight or flight is something tunaongelea sana kama wanasaikolojia kwamba mtu anapopatikana na stress ama jambo la kumshtua atakuwa na mambo mawili. Aidha atashtuka awe hawezi kufanya lolote, ama atataka kukimbia kutoka na lile jambo. Sasa example nzuri anatumia ni kama vile ukimwona simba. Ukamwona simba utafanya mambo mawili, aidha utapata nguvu ya kukimbia kumliko ule simba, ama utasimama uwe frozen on the spot.
Yes.
Sasa pale ndio huwa tunasema unakuwa na hiyo either your flight ama fright.
You fight it. Yeah.
Yes. Sasa ile when you get this flight and fright, kuna what happens to your body. Naam.
Yeah, naam. So of course kuna athari yake ama physiological effects of stress kwa binadamu of course, yani there's something that that person goes through when ako katika ile hali ya stress.
Naam. Sasa alhamdulillah Mwenyezi Mungu vile alituumba, Mwenyezi Mungu ametuumba kwa njia ambayo ni ya ajabu. Mwenyezi Mungu ametupatia resources za kucope na hizo stress. Sasa huwa ile wakati mtu tukasema katika ile flight, unasikia mtu akwambia mguu niponye. Yaani nilikuwa kwenye shida, nimeona wakora, nilikimbia, wale watu hata hawakunipata, sijawahi kujua nina mbio kama ile.
Yes.
Sasa pale ule Mwenyezi Mungu ametupatia ile nini hormone inaitwa adrenaline, inakuwa pumped into your system. So the minute the adrenaline is pumped into your system, utapata sasa extra energy. Huwa tunasema ile damu ilikuwa inatumika for other purposes in your body itapelekwa kwa miguu. So at that point even the digestion will slow down. The every other aspect of your body ina slow down, ndio ile damu irudi kwa miguu ndio wewe uweze kufanya nini? Kukimbia. Sasa ikiwa ni mawazo, una mawazo mengi, utakuta mtu ambaye ako na stress, ile adrenaline ikipampiwa itaenda kwa pale atakana kutumika, pengine ni katika kufikiria sana, so maybe the blood will go to the brain.
Oh.
Sasa ule mtu aweze kufikiria sana. Sasa hii adrenaline ni nzuri kwa ule wakati mdogo, kwamba niko na hili jambo inakuja, ninapampiwa adrenaline, naweza kufanya lile jambo, then I come back to my normal state.
Okay. I get you. Yeah.
Tunasema you go back to your stable State.
State again, yeah.
Lakini sasa if you are continuously going through stress, you are having adrenaline pumped into your system. It's being pumped, sasa haina kazi mpaka your body haijui when it is a stressful situation. It is daily, like you're in the stress. So there's adrenaline pumped into your system that has no work. It is just there because you are mpaka mwili inazoea, and sasa ile adrenaline haina kazi ndani ya ile mwili because it is just being pumped the whole time.
Subhanallah. Mpaka mwili inazoea sasa.
You're stressed, you're stressed, you're stressed. So it starts messing up some of your organs. Ndio pale tunasikia watu wakisema ameshikwa na madiabetes, mtu ameshikwa na high blood pressure, mtu ameshikwa na maradhi ya moyo.
Aha, madhara ya, yeah.
Maanake sasa yeye yuko katika a continuous state ya stress ambayo hata kupata maradhi kama ya cancer, tunaziita lifestyle diseases. Stress can also like harakisha maradhi ya moyo. Yes.
So basically stress ndo inakuwaga one of the main reason mtu akapatwa na hizi madhara mabaya mabaya.
Itakuwa mtu ako na ile kwamba ana risk ya kupata yale maradhi, lakini because of this stress inakuwa triggered. Inakuwa sasa it's faster for them to get the illness.
Yeah, subhanallah.
Yes. Naam.
Umi, katika dini Allah subhanahu wa ta'ala ameshatuwekea kila kitu waziwazi, na alhamdulillah kwa rahma yake Rasul sallallahu alaihi wasallam has taught us on how to deal with stress, because tunaambiwa wastainu bisabri wassala, inapokukuta kuwa ni mwenye kusubiri, inapokukuta rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fanya ibada zaidi, toa istighfar zaidi.
Naam. Allahumma salli ala. Naam.
Yani alhamdulillah dini yetu haijawacha chochote, yani kimefunikwa, kila kitu iko waziwazi.
Haijawacha chochote, naam.
Ndio Umi, lakini of course yani somebody has done that, I may go back and read the Quran and done the ibadah, and slowly by slowly it's taking effects on her. Lakini of course Umi, pia we labda uko na other ways that inaweza msaidia ule mtu ku deal with the stress that are going on.
Mwanzo kitu muhimu mimi wanasema ni kwanza mtu kujua kwamba ako na stress.
Ehe.
Niko na stress.
Yeah.
Kisha akae ajiulize hii stress imekuja kwa sababu ya kitu gani. Kisha ujiulize niko na resources gani za kudeal na hii stress. Like niko na shida hii inanipa stress. How do I deal with it?
Yes.
What are the resources niko nazo za kudeal nayo? Because tunasema sana sana mtu anapokuwa na stress, ana feel hana resources, ana feel overwhelmed. Like I can't deal with this anymore.
Yeah.
Lakini akitulia katika sasa kufanya kama vile tumesema, afanye hizo adhkar, arudi kwa Mwenyezi Mungu, ajitulize.
Yes.
Sasa katika kule kujituliza ataanza kuona solutions.
Nafsi.
Maanake katika ule wakati ukiwa na stress na hujajituliza, si iwe rahisi wewe kuanza kupata solutions because you'll not be thinking right.
Exactly. You're not thinking right. Yeah.
Yes, uko very stressed, so your brain haitakuwa inaweza kufikiria. Lakini pale ukipata kituo utaweza kujiuliza aswa ni jambo gani ambalo lanisumbua kabisa hapa, na hili jambo linaweza tatuliwa kwa njia gani, what are the options, ama what can I do to deal with this. Then pale ataanza sasa kuanza kuona anaweza kupata resources, ama who can I talk to anisaidie kugain resources za kudeal na hii, ama how can I get help to be able to come up with ideas on how to work on kitu kama hiki.
Yeah.
Sasa kitu hiyo ya kuambiwa ndio Mwenyezi Mungu amesema atatupa mitihani lazima. Lakini tuseme kwamba mtu akiwa na stress amekosa imani, la hasha. Ni mtu kwamba amepewa mtihani lakini bado hajajua nitaudeal nao vipi. Sasa pale akirudi kwa Mwenyezi Mungu atapata kitulizo. Kisha katika kile kitulizo ataweza sasa kukaa chini kuweza kuangalilia haswa mimi shida yangu ni nini, maanake ametulia.
Definitely.
Kwa hivyo ile muhimu ni kujituliza mwanzo.
Kujituliza kwanza kabisa, ndio.
Naam.
Umi, of course, the way you have said, lazima mtu ajitulize. And then unajua mtu akitulia ndo you get focused on where the problem is.
Naam. Yeah. Yes.
What happens to somebody that does not know how to manage stress? Ajui ni nini atafanya. She's stressed but ako blank, as in what do I do? So what happens is that this stress becomes unhandled stress.
Yes.
So of course iko na effect zaidi kwa ule binadamu, si ndio Umi?
Yeah.
So what exactly happens so if stress is not managed?
So if this stress is not managed, ukumbuke tumesema ajitulize ndio aanze kutafuta solutions. Haya, hajajituliza. Kila siku ako na stress, hana raha. Anakuwa mtu hana appetite. Manake mkumbuka nimesema when you're stressed, the blood will go to other organs to work on them. So the digestion slows down. Kwa hivyo atakuwa hajisikii kula. Haya, mwingine atakuwa hana usingizi. Anapanda kitandani asilale, anatoss mpaka asubuhi. Ana raha, anakuwa very irritable. Mwingine anapata kama panic attacks. Na akipata panic attack atakuwa anasikia kama anakosa pumzi. Like una deal na mtu anakwambia nimepelekwa hospitali ninakosa pumzi, lakini nikipimwa naonekana I have enough oxygen in my system. Kumbe it's just a Panic attack, ama they can develop anxiety disorders. And when they develop anxiety disorders, there are many anxiety disorders. Kuna anxiety disorder kama ile tunaita obsessive compulsive disorder. Ile unaona mtu akigusa kitu ananawa mikono saa zote, ana wasiwasi. Ama mtu ako na maradhi ya wasiwasi. Saa yote ana wasiwasi.
24 hours, mbabaifu.
Mpaka tunasema pengine huyu ana jini, pengine huyu ampagawa, na kumbe hajapagawa, ni wasiwasi kwa sababu ile stress imekuwa mfululizo mpaka anakuwa yeye hajihisi tena kama ni binadamu.
Yeah. Subhanallah. Subhanallah. Yeah.
Alafu ule mtu ni rahisi sana yeye kupata na maradhi, kupata kuumwa na kichwa, tunaita tension headache, kuwa anasikia maumivu ya mwili, anaweza kuwa anasikia tumbo kama kuendesha.
Tension headache, yeah.
Ukumbuke ile digestion imeslow, aidha ataendesha ama atapata constipation.
Yes.
Atakuwa anasikia moyo wake unaenda kwa kasi sana, moyo unapiga.
Inapiga sana. Ehe. Subhanallah.
Atasikia kama mgongo unamuuma, shingo, mabega. Alafu anasikia yeye ni kama mgonjwa, mwili kama vile ukiwa hujisikii mzima, wewe ni mgonjwa. Mwili wote unajisikia kama una maradhi, hana raha.
Umi, hii stress huwa inashika nani exactly? Watoto, wamama, wazee? Does it have specific people inawashika?
La,
Because nowadays, Umi, kila mtu ako na stress. Kila mtu ukimwona anakuambia mimi niko na stress.
stress inashika kila mtu na stress ni tofauti kwa kila mtu.
Ehe.
Jambo kwangu litakuwa ni stress, kwako litakuwa si la stress.
Okay, it differs.
So lazima tu differentiate. So mtu akija kuambia, unajua mimi niko na stress, niko na jambo hili, usilichukulie kwa wepesi kwamba ni stress gani.
Yes.
Manake kila mtu anaidefine kwa kivyake na according to their life experiences. My life experience is not your life experience. So nikwambia niko na stress kwa sababu ya jambo fulani, wewe utachukulia hilo ni jambo lepesi, kumbe kwangu mimi si jambo lepesi.
Yeah, of course, Umi.
Kwa hivyo kila mtu akikwambia niko na stress, tunaichukua na ule uzito yeye ameleta ile jambo nalo, manake kwake hiyo ndio stress.
Ni stress kwake definitely.
Yes, kwa hivyo stress haina umri.
Haina umri.
Mtoto mdogo pia anaweza akasikia stress, mtu mzima, na wanawake sana ndio wanakuwa na stress, maanake wana majukumu mengi sana.
Wana majukumu kubwa sana.
Maanake mwanamke yuangalia watoto, mwanamke yuangalia mume, yuangalia nyumba, wengine wanakwenda makazini, anaacha watoto na mfanyikazi.
Ndio maana, naam.
Wanawake wanaolelewa wake wengine. Sasa mwanamke anakuwa saa yote pengine anajihisi mambo yanamzidi.
Kweli Umi, naam.
Naam.
Ni kweli Umi, kwa mwanamke wa Kiislamu ndo anapitia stress sana because ya ile majukumu ambayo yuko nayo nyumbani kama mama, kama mke. Of course she goes through a lot. So inshallah after the break we're going to discuss on how she can prevent herself from getting into this stressful life and how anaweza chukua hizo measures ya kumprevent from doing that. Mpenzi mtazamaji, tutachukua pumu kidogo na inshallah tutakaporejea tutaongea juu ya ways of preventing ourselves from living a stressful life.
Imagine.
Karibuni tena katika kipindi chetu. Before the break we were talking about what causes stress and what stress is. Yeah? Inshallah, Umi, saisi tunataka kujua hii stress tunaweza manage aje? How can we manage our stress?
Okay. Kitu muhimu tunasema katika stress management skills ni kwamba kwanza mtu ujijue. Ujue ni vitu gani ambavyo wewe zinakufanya ukuwe na stress. Ukishavijua, sasa utajua vile utavihandle. Na pale tunaingiza kitu tunaita problem solving skills. Niko na problem fulani, how do I handle that problem? Sasa you start developing problem solving skills. Kwamba nikiwa na shida, je, nikiwa na wasiwasi ninajisaidia?
Hapana.
La. Je, nikisema wacha nikae chini nifikirie hili tatizo, nina mbinu gani za kuweza kulitackle? Sasa unakaa unafanya kama brainstorming ya ile jambo. Unaweza ukasema wacha nilale, kesho tena niliamkie, niangalie tena pale nitakuwa nimefikia. Sasa unajifundisha new problem solving skills zinafanya unapunguza ile stress yako. Tatu, unaangalilia kitu ambacho una deal nacho. Do you have control about it? Ikiwa kitu kinani stress ni kinahusu kama tuseme wewe Ustadha Aisha. I cannot control Ustadha Aisha.
You can't.
I cannot control what Ustadha Aisha will say. Can I? Never.
You have no control over.
I cannot control what she will do, what she will think. Sasa nikijua what is within my control, nitawork na what is within my control. Kwa hivyo kujifundisha kuwork na what is within your control, hiyo part ya kureduce stress. Maanake ikiwa siwezi badilisha jambo, hata likini stress, Nitafanya nini na hilo jambo? Siwezi libadilisha. Kwa hivyo ninatawakal, namwachia Allah, maanake siwezi libadilisha.
Ni kweli.
Ingine ni pia kufikiria kwamba kuna vitu kama vile tukimesema kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Kurudi kwa Allah, ile kuwa utakaa ufanye istighfar, utakaa ufanye adhkar, ile ni katika kitulizo, tunaita life relaxation techniques. They help you to relax when you're feeling highly stressed. Kuna mtu akikwambia mimi nikikaa nikisikiza Quran huwa nasikia ile stress yangu inapungua.
Inapungua.
Sasa kuna kitu tunaita deep breathing. Hiyo pia ni katika stress management, katika relaxation techniques. Manake tumesema mtu anapokuwa na stress anaanza kuhema kwa haraka haraka, unasikia ni kama upumui ya kutosha.
Kwa upesi. Yeah.
Sasa unajituliza pahali, unakaa vizuri, unajaribu kuchukua deep breaths. Sasa deep breath, ukibreathe na una breathe in and out. Pahali umejituliza. Fanya kama dakika 5, 10, utaanza kusikia ile stress yako kama vile baluni ikitolewa pumzi. Sasa ukiwa umefanya adhkar utasikia vile vile. Ikiwa umekaa pengine umesoma Quran utaanza kusikia vile vile. So hizo zote tunaita katika relaxation techniques, zinakusaidia kurelax to be able to handle the problem. Kitu ingine muhimu ni exercise. Exercise is very important. Inakusaidia kudistress. Anytime you're exercising, ina mwili wako unatoa ile stress. Manake exercise inasaidia mwili kutoa stress. So exercise is very important katika stress management.
Yes. Yeah.
So ile kukaa mimi niko na stress na nimekaa sijajisaidia.
Okay.
Lakini if I do some form of exercise itakuwa imenisaidia. That is still another stress management skill. Ingine is learning how to live the present. We usually live either in the past or in the future. Na sisi kama Waislamu tunajua future ni ya Allah, qadar Allah, yani Mwenyezi Mungu ako na qadar zetu. Haya yaliyopita yashapita, mlango ule tuufunge, tuishi ya leo.
Right, yeah.
Today, why are you worrying about utakula nini kesho? Inakupatia stress na hujui kama kesho utakuwa hai. So we try tuishi the present, the now. So we stop living in the past, we stop living in the future.
Subhanallah.
Mtu anaweza kwambia mimi nina stress, sijui mtoto wangu akifika university atasoma na pesa gani. Wajuaje atakuwa hai huo wakati? So you are living at a time you're not supposed to be living. So live the present. Mtoto wako anahitaji nini kwa sasa? Je, unaweza ukampa? Kama unaweza ukampa basi alhamdulillah. Na nikisema hivyo sisemi mtu usipange. Unaweza ukapanga, lakini isiwe inakutia wewe sasa stress. Kwamba mimi mpangilio yangu ya baadaye inanitia stress. La, unarudi kwa Mwenyezi Mungu unatawakal.
Okay.
Kwa hivyo lazima mtu ujielewe kwamba vitu gani ambavyo vinanipa stress na nitavihandle kwa njia gani. Kisha ujiangalilie pengine njia unapotumia za stress. Watu wengi ambao wanatumia uraibu, pengine wanatafuna miraa ama wanatumia pombe ama wanatumia mihadarati, ni katika njia yao ya kuself medicate, kupunguza stress yao. Wanakuambia mimi napunguza stress nikila hii gomba miraa kidogo, stress yangu inapungua.
Punguka.
Kwa hivyo sasa ni mtu akuwe conscious, mimi ni njia gani natumia za kutoa stress. Sasa kuna watu wao watakuwa na hasira, they will want to fight others. That is the way they distress. So be conscious of how do I distress myself and am I doing the healthy way of distressing now.
Wanatoa stress. Subhanallah. Vile tu umesema Umi, sana sana katika mujtamaa yetu ya Kiislamu, wengi ambao wanaingia katika fasad, katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hana radhi nazo, maasia, yani mambo maovu, the reason why they do it always watakwambia mi nimeifanya kwa sababu mi niko na stress. Subhanallah. And it's like when I justify that act, mi nakunywa pombe kwa sababu mi niko na stress.
Sababu niko na stress.
Mi nimeiba kwa sababu niko na stress ya pesa, unaona?
Niko na
Mi nimefanya hivi na hivi kwa sababu niko na stress ya pesa. At the end of the day, ule mtu anajidamage na ana damage the society.
The community.
Ndio maana tunaona fasadi imeenea sana because of a simple thing, Umi, watu wameshindwa kujua how to deal with their daily stress na wanashindwa kuelewa kuwa hii stress imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kweli. Stresses.
Allah anajua kwa nini amekupa that specific mtihani, kwa sababu anajua unajua how to handle.
Unaweza.
So the moment that you run away from the mtihani, umefeli ile mtihani. But kama ungekuja kwa ile mtihani, ingekupa ile nguvu na ingekupatia imani zaidi, ukapanda daraja kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kweli.
Naam. Umi, tumeona sana the people who are affected ni akina mama, wamama wenzetu, kama ni wake nyumbani, kama ni mama mlezi, kama she's somebody's daughter, it is us who get more affected with stress.
Naam. Naam, kweli.
Kwa nini, Umi?
Na kina mama ukiangalia, mama ni mlezi.
Mhm.
Mama atakuwa ndio mwenye kulea watoto.
Mhm.
Mama huyu huyu ndio mke.
Mhm.
Mama huyu huyu ndio daktari nyumbani mtoto akiugua.
Mhm.
Yeye ndio atataka kujua dawa gani mtoto atapawa. Mama huyu huyu ndio mwalimu.
Mhm.
Mama huyu huyu ndio mpishi.
Mhm.
Mama huyu ndio atakuwa ataamka, pengine pia bado atakwenda kazini na atarudi, atamwacha mtoto na mfanyikazi, ana wasiwasi, mtoto wangu sijui atalelewa vizuri. Haya, mwanamke ana mambo mengi ambayo anapitia, atakuwa yeye ndio mwenye kila mwezi atapata hedhi. Anapopata hedhi kuna hormonal imbalance katika mwili wake, atakuwa yeye hayuko katika hali yake ya kawaida. Kwa hivyo jambo lidogo linaweza kufanya akaudhika zaidi ya kawaida. Kwa hivyo stress zake zinakuwa ziko juu. Yaani mwanamke vile ameumbwa, maumbile yake yeye ni rahisi kupata stress zaidi kuliko mwanaume. Na kuweza kustahimili stress kwa mwanamke inakuwa ni nzito zaidi kuliko vile mwanamume.
Mhm.
Haya, mwanamke huyu lakini kidogo anajisaidia kwa ile kwamba wanawake ni wepesi wa kuongelea mambo yao, anaweza kuongea na wanawake wengine ajieleze, pengine anasikia anapunguza ile stress yake. Lakini yeye mambo yale majukumu yake ni mengi zaidi.
Mhm.
Na impact kama mwanamke pengine amefiliwa na mume, pengine mume ndio alikuwa yualeta chakula, mume ndio alikuwa anasimamia, kwake ndio inakuwa ina uzito kuliko vile mwanaume pengine akifiwa na mke. Sasa tunaona mwanamke ndio mambo mengi yanapompata yanakuwa ni mazito zaidi. Tunaona kama ni wajane wamenyimwa pengine urithi wa waume zao. Kwa hivyo yeye ndio atakuwa na stress, anataka kusomesha watoto wake, hana hela, ajui afanye nini.
Mm. Yes. Mm. So, mhm.
Haya, pengine mtoto ni mgonjwa, utakuta ule mume ndio atashughulika, lakini mama atashughulika zaidi kuliko baba.
Zaidi.
Kwa hivyo mama anapitia mambo mengi zaidi ambayo yanampa stress kuliko vile mwanamume.
Ni kweli Mhm.
Kwa hivyo mwanamke ni mwepesi wa kupata stress na mambo madhara ya stress kuliko vile mwanamume.
Mhm. Naam. So Umi, when will somebody know that now I need help? Hii stress kuna mahali imenifikisha, now I need help.
Naam. Naam. Ikifika pahali mtu ameanza kupata kama panic attack.
Mhm.
Panic attack, anaanza kusikia anakosa pumzi.
Mhm.
Anashikwa ni kama vile kijiharusi, vile mtu anakuwa kama anataka kuanguka.
Mhm.
Ama amekosa usingizi halali, hali vizuri, hana raha, amekuwa na pengine hasira ya haraka haraka, ameanza kuwa overwhelmed kabisa na hatamani kufanya jambo lolote.
Mhm. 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 Mhm.
Manake hii stress inaweza kulead into depression.
Mhm.
Sasa akianza kuona kwamba yeye ameanza kuwa hana raha tena, yuataka pengine kukaa kitandani kuliko hata kutoka, hataki kufanya mambo yale yake ya kawaida alikuwa akitaka kufanya, hataki kukaa na watu, kuongea na watu kama kawaida, yuataka kukaa kivyake.
Yeah, yes. Mhm. Mhm.
Sasa those are warning signs kwamba now we are sliding into a depression, from the stress into a depression, ama getting a panic attack, ama kupata anxiety disorders, shida ya kuwa na wasiwasi.
Warning signs. Depression.
Sasa hizi ni vitu ambazo zikianza kuonekana pale mtu anahitaji aje atafute ushauri. Katika ushauri atasaidika kujielewa kwamba ni stress gani zinamsumbua, resources gani ako nazo, njia gani anaweza akajisaidia, na afundishwe hizo stress management skills tumeongelea, na anaenda anazipractice na anakuja tena tunaangalia kama zimemsaidia, na tunapima pia, tunapima anxiety levels zake, tunajua kama yuko vipi, tunapima stress levels, anxiety levels, ndio kila akikuja tunajua kama zinaenda zikishuka, kama ana practice mambo ile tumekuwa tukimfundisha katika kama amekuja maybe for counseling.
Mhm. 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 Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Na kisha muhimu siku zote tunasema Mwenyezi Mungu anasema sikupi mtihani ambao wewe huwezi.
Mhm.
Kwa hivyo mtu unajikumbusha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema nitawapatia mitihani na kile mtihani nitakupatia utauweza. Kwa hivyo unajikumbusha na unakaa sauti ukisema Allah, Mwenyezi Mungu pia nisaidie katika huu mtihani.
Mhm. Mhm.
Na Mwenyezi Mungu ametupa kwamba lazima tufate na hii ilmu kwamba kuna ilmu ya kujisaidia.
Mhm.
Nitarudi kwa Allah na nitatumia haya mambo ambayo nimefundishwa katika kujisaidia kuweza kupona hii stress.
Ambayo Allah ametufundisha. Naam. So Umi, you don't agree kabisa vile umeongea that a Muslim is never stressed. Unajua sana sana maimamu kwa khutba tunasikia mashehe kwa we hear them a lot wakisema a Muslim is never stressed. So kweli a Muslim is never stressed?
A Muslim is stressed, manake tunasema imani zetu hupanda zikishuka. Kweli urongo?
Ehe. Mm.
Pengine nitapata wakati imani yangu imeshuka ndio ile stress ije.
Mhm.
Ikija ile stress itanibeba zaidi.
Mhm.
Na lakini kitu muhimu ni kwamba lazima tuelewe kwamba kuwa mtu ako na stress haimaanishi amekosa imani.
Mhm.
La hasha.
Ni mtu ule wakati jambo limemfika akawa pengine limembeba likampitisha mawazo. Sasa ni sisi tunamkumbusha kwamba rudi kwa Mwenyezi Mungu, rudi ujitulize, fanya adhkar, forgiveness. Kitu kingine muhimu sana nimesahau ni forgiveness, kusameheana. Stress nyingi tunabeba ni kubeba watu ambao hatujawasamehea.
Kwanza sisi akina mama.
Naam, tumewabeba. Kwa hivyo katika kusamehea pia ni katika kupunguza stress. So forgiveness is a very important factor. Na huwa tunasema forgiveness is a process. Mtu akisema mimi nitasamehea lakini siko tayari, tunamwambia ni sawa. Anza kujitayarisha kuforgive mpaka ufike pale unaweza kumsamehea ule mtu, ndio utoe kabisa ile jambo, usilibebe tena, liweke chini lisikuumize.
Naam. Umi, jazakillah khair for all the information you have given us. Alhamdulillah, at least we're able to understand kuwa hii stress is something that ni kitu iko na it is upon us as Muslims tuelewe jinsi tunaweza yani cope with our stress and manage our stress so that at least we live a productive life at the end of the day. Jazakillah ala ilmak na inshallah Allah kupatie tawfik fi dunia wal akhirah. Naam. Mpenzi mtazamaji, sina budi ila kukomea hapa, lakini tena kama nasaha yangu ya kila siku, naamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hampi mja wake mtihani ambayo hawezi kuibeba. Kila mtu ana mtihani yake sawa sawa na yeye. Yako ni kurudi kwa Allah, kwa sababu unapopewa hiyo mtihani, Allah anataka kitu kutoka kwako, nacho ni nini? Ni wewe urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Enda na maghfira, rudi kwa Allah na sala, rudi na Allah kwa sadaka, rudi kwa Allah na kila kitu ambacho anapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Baadaye ndo utakuja kuona faida yake, lakini living a stressful life is not a life of a mu'min. Na tuelewe kuwa stress mina shetani, hii yote ni waswasi ya shetani tu, anataka kututoa focus katika ile maisha ambayo tunaishi. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.